Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa MHAE TV. Karibu sana katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo. Bado tuko katika mfululizo wa kuwatazama watu mashuhuri katika Biblia. Watu mashuhuri katika Biblia. Leo tumefika mtu wa 13. Mtu wa 13 naye ni Sauli. Huyu ni Sauli. Tunampata katika Samueli wa kwanza sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza. Basi kulikuwa na mtu mmoja wa Benyamini jina lake akiitwa Kishi mwana wa Abieli mwana wa Serori mwana wa Bekorathi mwana wa Afia mwana wa Benyamini, mtu shujaa mwenye nguvu. Naye alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake Sauli, kijana tena mzuri, wala katika wana wa Israeli hakuwapo mtu mzuri kuliko yeye. Tangu mabega yake kwenda juu alikuwa mrefu kuliko watu wote. Amen. Huyu ni Sauli. Sauli alikuwa mtoto wa Kishi, wanatoka katika ukoo wa Benyamini katika wana wa Israeli. Huyu kijana inasadikika katika Waisraeli hakukuwa na kijana mzuri kama yeye, tena mrefu kuliko wote. Kwa hiyo alikuwa na umbile zuri sana. Wana wa Israeli kuna wakati walikuwa wakiongozwa na Mungu na nini na kuendelea. Ikafika mahali wana wa Israeli wakaomba kupewa mfalme, wawe na mfalme kama mataifa mengine. Basi Samueli akaambiwa na Mungu, nenda ukamtie Sauli mafuta awe mfalme wa Israeli. Iwapo Mungu na Samueli kulikuwa na mazungumzo, naomba baadaye usome hiki kitabu cha Samueli wa kwanza. Kulikuwa na mazungumzo, wanasema kwa nini wakukatae wewe? Mbia wamenikataa mimi, wacha tu nawapa mfalme ambaye atawasumbua pia. Basi Samueli akaenda akamtia huyu kijana mafuta, akawa mfalme wa kwanza wa Israeli, mfalme wa kwanza wa Israeli. Basi huyu Sauli akatiwa mafuta kuwa mfalme, lakini huyu Sauli hakufanya vizuri kama wale wa Israeli walivyotazamia. Akawa tatizo kubwa katika Israeli nzima, watu wakaingia katika matata. Akawa mfalme katili, akawa mfalme asiyempenda Mungu, pia hafanyi mapenzi ya Mungu wala watu hawafanyii vizuri, akawa anawaua na hivi. Kuna siku pia alitaka kumuua mfalme Daudi, kijana Daudi. Wakiwa katika vita, kijana Daudi alienda kuwatembelea, ambaye Daudi tutaeleza habari zake baadaye huko mbele, lakini akampiga Goliath mbele yao mpaka wakashangaa, huyu mfalme akiwa hapo. Baadaye watu wakaanza kumsifu Daudi kuliko yeye. So kijana Daudi amemuua Mfilisti adui wao. Kitu muhimu hapa katika Sauli ni kwamba hakufanya mapenzi ya Mungu. Hakufanya mapenzi ya Mungu. Kuna siku alitoa dhabihu kama kuhani. Samueli akamwambia, umefanya upumbavu. Kwa hiyo Mungu amekuondolea ufalme, amempa mwingine. Ndio kikawa chanzo cha baadaye Sauli kunyang'anywa ufalme na kupewa Daudi. Kwa hiyo hakufanya vizuri, hakumheshimu Mungu wala madhabahu hakuyaheshimu, lakini alitenda alivyoona mwenyewe. Ndugu zangu wapendwa, Mungu akikuteua uwe kiongozi wa watu wake, jitahidi kutimiza kusudi la Mungu. Vinginevyo atakuondolea nafasi yako na kumpa jirani yako. Atakuondolea hiyo heshima yako na kumheshimisha mtu mwingine. Nini kama usipotenda mapenzi ya Mungu aliyekuweka hapo alipokuweka. Atakuondoa, atampa nafasi hiyo mtu mwingine. Kama ni mahali pa heshima, atakuondoa, amweke mtu mwingine aheshimiwe. Kitu muhimu, yaishi mapenzi ya Mungu, yatende mapenzi ya Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki. Sauli hakufanya vizuri, akaondolewa. Na wewe usipofanya vizuri utaondolewa kwenye nafasi yako. Fanya vizuri, kwa sababu Mungu anapenda watu wafanye mapenzi yake. Usipoyafanya mapenzi yake, atampa mtu anayeyafanya mapenzi yake. Mungu wa mbinguni akubariki, nikutakie kila la heri na uendelee kuyaishi mapenzi ya Mungu. Mungu atakuinua na Mungu atakuheshimisha. Na kuomba hisani yako, usiache kusubscribe katika YouTube, na kwa njia hiyo utakuwa umetoa sadaka kubwa ya kuunga mkono kipindi hiki. Utakuwa umetoa sadaka kubwa ya kuunga mkono kipindi hiki. Kwa njia gani? Ya kusubscribe. Fanya hivyo, namba yangu iko hapo kwenye cover. Basi ukitaka kuunga mkono pia unaruhusiwa. Mungu wa mbinguni akubariki na nikutakie kila la heri na wakati mwema. Wacha nikuombee. Mungu wa mbinguni, usimwache mtu huyu anayeangalia na kutazama kipindi hiki. Hebu kutana na haja za moyo wake, muondolee.